Leo niko hapa na superwoman wetu ambaye kwa kweli tunapozungumzia Wadada Center basi ni miongoni mwa watu ambao wameacha alama kubwa sana kwenye mradi wa Wadada Center. Lakini pia sio tu Wadada Center, na WanawakeLive kwa ujumla, au naweza kusema pia katika maisha yangu mimi kama Joyce Kiria, especially kwenye maisha ya harakati, ya maisha ya harakati. Si mwingine ni the superwoman mwenyewe, the one and only Selina Victor Mdemu.
Nijipigie makofi.
Oyo. Tupige makofi jamani.
Kwa kweli nijipigie. Hey.
Tukaribishe Selina Victor Mdemu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Yes, nimefurahi kutembelea tena nyumbani, maana hapa mimi naita nyumbani siku zote, yani utaenda utarudi, lakini hapa mimi ndo mtoto wa kwanza.
Hapa ndio home. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo pia nashukuru kwa kutambua mchango wangu. Mimi hata nilikuwa sijui, yani kwenye maisha, yani umenipa kitu ambacho umesema oh Mungu wangu.
Of course. Please.
Nashukuru sana kama nina nafasi hiyo kwenye maisha yako.
Yes. Hakuna historia hazifutiki kwenye maisha.
Nashukuru. Yeah, nashukuru sana kwa kweli.
Yeah. Kwa mimi mpaka nilipofika kuna vitu huwezi kufuta kwenye maisha yako. Viwe vizuri viwe vibaya havifutiki. Na vyote vina masomo.
Nashukuru.
Yeah, lakini wewe ni mtu ambaye umekuwa ni mchango mkubwa kwenye maisha yangu.
Yeah. Tumetoka mbali.
Yaani sina hata la kusema.
Yani hata sijaanza chuo.
Hivi kabla hujaanza, hebu tuanzie hapo. Hivi mimi na wewe tulijuana wapi?
Mbili na tulijuana, mimi nilikuwa kwenye TV. Lakini Bongo Movies show.
Nilikuwa nafanya nini wakati huo? Okay. Ehe.
Na nilipokuwa naishi Kinondoni kipindi hicho, nyumba kama ya 4 kutoka kwetu ulikuwa unakuja pale. Nilikuwa sijui ulikuwa unakuja kufanya nini, lakini kwa nyumba fulani inakaa watu maarufu maarufu, watangazaji, ma editors, ma cameraman, walikuwa nadhani ni Channel 10 kipindi hicho.
Okay. Okay.
Kwa ulikuwa unakuja sana pale. Nikaa nakuona unapita, nikaa nahisi unaishi kwenye ile nyumba kwa sababu haijakuwa branded kusema ni studio ama ni nini, kumbe ni mtu editor alikuwa anaishi pale. Kwa hiyo ulikuwa unakuja na kuona, kuna siku nikakusalimia, ukapita ukaendelea na 50 zako.
Really?
Hiyo nakumbuka ilikuwa kama 2007.
Yeah.
Tukaja ikapita kama na saba au na 8.
2007.
Alafu tukaja tukapita ngoja tena sasa ile nikakuona 2009 ilikuwa mimi na ndo nimemaliza maliza A level na tafuta tafuta media za kujitolea, nikaa najifanya internship, nimeanza chuo mwanzo mwanzo kabisa na Tumaini TV. Sasa wakati niko Tumaini ilikuwa kipindi kile posta mpya pale kanisa Katoliki. Mtaa wa nyuma kama watatu hivi kuna jengo ilikuwa inaitwa Jemo. Kulikuwa na ofisi ya pilipili wale.
Tena.
Ulikuwa unakuja pale. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatoka tunaenda kutafuta chakula, nikakuta unatoka kwenye ile jengo unatembea zako, sio ulikuwa unatafuta sijui ni kitu gani ulikuwa unatafuta.
Yaani hata siamini.
Nikakusalimia, Joyce Kiria mambo. Okay, poa. Kipindi hicho mwenyewe Joyce Kiria Nkongo. Nakumbuka sita hilo jina. Ilikuwa lazima uite majina yote matatu, yani kuonesha unamjua.
Matatu lakini pia la kuonyesha kwamba umeolewa lazima uweke jina lile jipya.
Uweke majina matatu. Kweli kweli ni unaona Joyce Kiria Nkongo, yani ndio unaona.
Ndio mwenyewe yani.
Nikakusalimia, nikakwambia kuhusu vipindi vyako. Vipindi vyako vizuri, Bongo Movies, ukaniuliza unafanya nini? Nikwambia naigiza na natangaza. Ukaniambia okay, basi chukua namba yangu alafu utawasiliana na mimi. Ukanipa namba, ukaniambia sasa nataka unisaidie kutafuta. Wewe si unaniambia unaigiza, utaorganize wasanii, wewe unanisaidia kutafuta wasanii kwa sababu kipindi changu kinahusisha interview. So assignment ya kwanza nakumbuka ulinipa, si ulikuwa unanijaribu kuona kakataweza kweli ama ni kweli, ukaniambia nitengeneze list ya contact ya wasanii 50 kwenye kila kikundi. Zamani kumbuka kulikuwa kuna maigizo kwenye kikundi.
Yeah, yeah.
Sasa mimi ukanipa hiyo assignment. So nikatoka zangu, nilikuwa nikitoka field Tumaini na muda ule naenda kwenye vikundi kwa sababu najua vinapatikana wapi. Kaenda kwa Choose, Mwananyamala, Fukuto,
Na nakumbuka hapo ndio uliletea wasanii wengi sana wa Choose.
nikaandika majina na namba za simu nazo kibao, nikaweka kwenye daftari, hata simu sina. Nikaandika, nikaenda Kaole, nikaenda nikakusanya kusanya list yangu nikakuletea. Ukaniambia sana nataka ni moji fulani. Mikazi yangu, nachukua namba nazo.
Nachagua sasa msanii nayemtaka.
Sasa
Naangalia kama ubavu nao unawamudu kweli wasanii.
kabisa. Kwa hiyo ikawa assignment ya kwanza nadhani nifaulu. Nakumbuka nilivyoleta tu namba ukanipa 50,000.
Yaani, si hapo tena ni kwa big, big boss.
Yaani sasa hela ni nyingi.
Ehe.
To me, kwa sababu unajua kipindi hicho tuko tu kule unapata nauli tu nini. Sasa hey,
Na nauli yenyewe uko unapewa shilingi ngapi? Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye media sijawahi kupewa hela.
unapata nauli ya kujikimu 10,000, lakini sasa nipewe 50,000 tu kuleta namba. Nikasema we hapa sasa ni kile.
Ehe, kumbe hili linalipa. Kumbe hii inalipa.
Ilikuwa stories. Nikasema kumbe.
Yeah.
Sasa nikakeep.
Ukakaa ukawa mwenyewe unashoot vipindi vyako. Kipindi kile director marehemu Tyson. Tyson sana aka ameniona kwenye makundi ya kuigiza. Akaniambia, "Hey," aka Tyson akajua. Kwa hiyo ukaribu sasa akanisaidia. Sasa Tyson kwa sababu producer wa kipindi, wewe mtangazaji nini, mkanipa hizo assignment. Sasa tukitaka kufanya kipindi na mtu upige simu. Mpigie mwambie tuna rekodi, sasa hivi kipindi kile tunarekodia Sinza kwenye moja ya hotel. Kwa hiyo ukaniambia utakuwa unaelekeza wanakuja hapa. Wanafika mkoa umenipa simu yako. Nakumbuka mtu wakati umenipa simu yako, mtu kwanza alipiga, ilikuwa kama sio Ray Kanumba. Kanumba.
Ah, ndio tulikuwa nao karibu sana.
Alikuwa anakupigia, anataka kwambia sio ana movie yake, mimi nikapokea. Akasema Joyce, mambo vipi? Nikakuangalia nikamwambia ongea naye, mimi tena naongea na Kanumba. Yaani ilikuwa hiyo. Kwa hiyo nini nikasema hey, kumbe ongea na mastaa, unajua kumuona Kanumba kwenye TV tu.
Eh, simu yangu ilikuwa inaongea.
Nikaongea naye. Akaniambia ongea naye, mwelekeze. Akaniambia je, kakupa simu yako? Ni simu yake. Nikamwambia hii ni simu yake, akaniambia nipokee. Ah, hataki kupokea. Nikamwambia ana shoot. Mwambie anipigie. Wewe ukaniambia mwambie akwambie nini? Wewe ni producer wangu. Mimi tena producer kuna Tyson. So ikawa hivyo nikaanza kuongea. Mwanzo ilikuwa shida kwa sababu wasanii wakubwa wanataka kuongea na wewe mwenyewe.
Direct, yeah.
Wakiona simu yako imepokelewa na mtu mwingine hawajazoea maisha yao ya kuwa una mtu wa pili anaweza kukusaidia kazi. Lakini baadaye tukaenda tukazoea, ukaanza kuni brand jinsi ya kuenda kukutana na wasanii, kuvaa. Nguo zako nimezivaa.
Ah, mpaka hiyo uliovaa sio yangu.
Viwalo, ai, sio. Yaani mimi viwalo nilikuwa napata jamani, nilikuwa na maduka makubwa makubwa ya nguo.
Nilikuwa naangalia Insta yako nikaona nguo zangu nyingi sana. Sasa hivi huyu mtoto kumbe ndo kanimalizia nguo huyu.
Yaani. So maisha yangu yalikuwa yako hivyo, nilikuwa tukitoka. Yaani kwa hiyo ukanifundisha hivyo. Kwa hiyo nikawa najifunza kuproduce. Baadaye sasa nimemaliza kule intern na kaanza kazi, nikasema wewe ukaniambia kama ushamaliza unaweza tukafanya kazi pamoja. Okay, sasa mimi tu nilikuwa mwanafunzi, ukaambia nitakuwa nakupa 250,000. Hey.
Enzi hizo, imagine.
250,000. Nikasema mama yangu nakaa nyumbani nakula nyumbani, 250,000 inaingia, nishaanza kupiga mahesabu yangu ya kuvaa tu hapo. So tukaanza kazi pamoja, ukanipa jukumu langu ndio hilo kuhakikisha napiga sanii. Kwa hiyo nikawa kama assistant, yani assistant sijui call coordinator na producer.
Producer, yeah.
Baadaye ukaanza kuniingiza kwenye kazi sasa, kujua mnaandaje vipindi, topics, kwenda kusimamia na kuangalia, kwa sababu kwa unafanya kazi mpaka usiku sana, kwa sababu nature ya kipindi chenyewe lazima uhakikishe wasanii labda wamemaliza kazi na wewe ndio uwapate kwa ajili ya kazi yako. Kwa wakati mwingine kwa tulazimu kurudi usiku, lakini maisha yalikuwa mazuri sana kwa sababu nilikuwa na uhakika kurudi nyumbani salama, kwa sababu kwa hauhakikishi naondoka. Ilikuwa nahakikisha umefika. Yani ilikuwa ni boss dada lakini mama ndani yake. Yani ile umetoka hapa unarudi nyumbani. Sio unaenda kokote. Kwa hiyo ni ile unahakikisha umefika ama utanishusha nyumbani, haijalishi usiku kiasi gani, wewe ndio unaendelea na safari zako. Kwa hiyo maisha yalikuwa mazuri, lakini baadaye ukanifundisha kazi, hatukuishia hapo sasa. Baadaye mambo ya kupokea simu ikatoka, ikawa sasa lazima nijifunze production. Yaani mimi siku zote nasema CV yangu sasa hivi inanipigisha hatua, lakini nasema isingekuwa wewe. Na ilikuwa ni kwa ukali.
Preach.
Yaani nakumbuka ile siku ilikuwa tuna edit Poisangi. Kwa Poisangi tusamee. Poisangi alikuwa ana edit vipindi vyetu vya Bongo Movies, lakini pia alikuwa anafanya na vitu vingine. Na kipindi chetu kilikuwa kila wiki. Na ukitazama wiki unaweza ukaona ni kama kitu kinachelewa, lakini kipindi kilikuwa Jumatano, Jumatano nyingine ni hii hapa. Na kipindi kilikuwa kina vitu vingi, kina ma interview, kuna movie yenyewe, yani my background, my CV ya watu, yani kwa zile segment zilikuwa zimeshiba na zilikuwa zinahitaji kukimbizana sana.
Maindutu nyoma, yani ma segment kama yote.
Kwa hiyo ilikuwa wewe sasa lazima ukimbizane, ukishasimamia kushoot kufanya nini, ukawa umefundisha kusimamia editing, kitu gani kinafaa kwenda, kitu gani kinaleta promo, kitu gani kizuri. Kwa hiyo tuko tunakaa ni mama na mwana, content.
Content, tunaita content. Sasa hivi wanaita content.
Ehe.
Yaani kujua content ni ipi.
Wapi hapa inauza, yani hicho kitu najifunza kwa kweli. Ulikuwa naweza nikaedit show nikajiona hapa nimeua, nikikuletea ukipreview. Sasa hii ndo nini? Leta material yote.
Wewe ndio ushapambana.
Nimeshapambana, nishasikiza, naona hii je nikimpelekea achomoi. Unaisikiliza, si tumeshoot. Neno fulani liko wapi? Unafumua ile unasikiliza, unakuja kuleta afu usikiza kweli unada hapa sikufanya kitu. So kadri siku zilivyoenda nikajifunza. Then ikaja editor yetu akanatusumbua. Ukaniambia nataka ukae na editor uangalie anachofanya na ujifunze. Muone basi kwa nini asifanye mwenyewe? Kwa nini asifanye mwenyewe? Anaona hapa ananisumbua. But deep down imenisaidia sana. So kipindi kile nilikuwa naona Dajui mbona kama ananitesa.
Kama nakutesa.
Tumeitana tu kwa 250,000 anisaidie kunisaidie kupokea simu nikutane na master. Kwa sababu nilikuwa nataka hiyo. Niende tunaenda hotelini tunakula, tunapiga simu wasanii wanakuja na shoot. Sasa tena kuanza kukaa na po tena tuna edit.
Kuanza kujifunza kuedit, unakesha.
Wasanii wataniona saa ngapi? Kwa sababu nilikuwa naona nikikutana nao na mimi nitakuwa maarufu. Ule utoto utoto. But deep down ulikuwa unanifundisha kazi. So ikaenda
Kwa hiyo hapo yani nimependa sana hiyo point uliongea. Wewe ulivutiwa kwa sababu ya ile Kukutana fame, kukutana na wasanii, kuongea nao, kupiga nao story na kufanya zile show, lakini kwenye upishi ule wenyewe, yani sasa hii kazi tumesha rekodi, inatakiwa ieditiwe, na kwenye kuedit unatakiwa uchuje, ujue kipi kinauza, content ni ipi na nini.
Fame, of course, nisiseme uongo. Editiwe. Kwa sababu
Na kwenye, unakumbuka tulikuwa tunakesha kwenye kuedit, yani kukesha kwetu ilikuwa ni kawaida
kabisa. Kwa sababu mnarekodi div, kipindi hicho tunatumia div.
divu.
Una div mpaka 4, 5, alafu unataka kitu cha dakika 25 kinachoeleweka.
So ilikuwa inachukua yani masaa, sio masaa 24, yani sio kuedit siku moja, mnaweza mkaedit siku ngapi?
Siku 2 mpaka 3.
Mpaka 3, editing peke yake.
Tena hapo 2 kama tayari ushasimamia shooting mwanzo mwisho mwenyewe, vimekaa kichwani, unajua pale nitachukua hiki, nitachukua. Lakini tukienda tu sisi tukuletee, utakaa na kamera, kamera kidogo, una preview div yote, afu ndo unajua hapa nataka hiki, nataka hiki. Kwa haikuwa rahisi,
Kwa hiyo zile kazi ambazo nataka hapa kuna highlight kubwa sana. Wewe umekuja kuona faida zake baada ya kuja kutumia hiyo knowledge na lakini wakati nakufundisha hicho kitu uliona kama nakutesa.
Vibaya sana.
Watu wengi wanapitia hiyo period, hicho kipindi, na ndio maana nilisema sitaki urudi Ujerumani kabla hatujaongea, kwa sababu nataka watu wajifunze.
Yeah.
Unajua watu wanapenda kuangalia zile kazi za reception, zile kazi za mbele, yani kupokea simu, kukutana na mastaa, kukutana na waheshimiwa, lakini kuna kazi nyingine ambayo iko kule kule behind the scene.
Bas.
Unajua tunapenda kuendesha magari, gari ambalo tayari liko ready made, eh? Unapenda uingie uride, lakini umewahi kuwaza wale wanaounganisha vile vifaa vya gari mpaka gari linatokea?
Wanatumia kazi, yes.
Yeah, so kuna kazi kubwa, yani ili uweze kunufaika vizuri hautakiwi upende ile ready made, upende kupika.
Upende kula, upende kupika pia.
Yeah, japo sipendi kupika, nimetumia mfano mbaya.
Yes. Yaani sio kupika jikoni, yani sio kula kwenye kila kitu, final product.
Oh, okay, sawa. Final, yes. Final product hiyo ina play part kama 10%, 20% kwenye mafanikio yako.
Yes.
Ukitaka kufanikiwa, nenda nyuma ya pazia, nenda behind the scene, ambayo ndio hiyo umeongelea hapa.
Very true.
Ndio maana nimetaka niikazie kwamba wewe uliona na kutesa, lakini sasa hivi uko Ujerumani imekupa
Kabisa. And I always say, nimeshaendelea kabisa.
na inawezekana hiyo ndio ambayo imekupa kazi kweli.
Na naifanyia kazi. Na naifanyia, yani ilikuwa hata kama nisingepata, ilikuwa ni lazima ujifunze kwa muda mfupi na ujue.
Unaifanyia kazi.
Lakini kwa sababu tayari nilikuwa najua, ilikuwa tu unaelekezwa wao wanatakaje.
Ulikuwa unajua editing.
Exactly. Yani ningekuwa sijui, kuna training ilikuwa tunapewa ya kufundishwa, lakini ingekuwa ngumu zaidi.
Wow. Lakini trust me, kama hujui editing, we imagine kwa miaka mingapi ulikaa kwenye industry ya kuedit. Hicho kitu kweli unaweza ukajifunza kwa muda mfupi sana?
Uwezi au utajua juu juu, lakini ilinihitaji hivyo.
No. Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa kipindi kile kwa sababu ni kwa utoto, tuko sijui sekondari, alafu bado una ule ubongo movies, na kwa sababu ushapita kwenye magroup na hisi.
Yeah. Wow. No. Ni binadamu wote tuko hivyo. Yaani binadamu wote, hata sasa hivi tunavyoongea, kuna watu maofisini na maeneo yao ya kazi, kuna kazi wanazichukia.
Okay. Yeah.
Lakini wasichokijua ni kwamba zile kazi wanazozichukia ndio zile ambazo zinaleta value ya ofisi yao, ya kile wanachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hutakiwi kuruka, yani unatakiwa kule ambako ndio kugumu ndio wewe ujitahidi kupajua ili huku mbele mambo yaweze kukaa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wala sio utoto wala sio nini mpaka sasa hivi.
Kwa kweli.
Yaani kuna watu wana na hiyo ni tabia ya binadamu. Hatutaki vitu vigumu. Kwa sababu hiyo ilikuwa sio kazi rahisi, Selina. Ni kazi ngumu.
Nakumbuka. Na nilikuwa nachukia kwa sababu kwanza tunakaa mpaka usiku, saa ingine labda unataka kutoka, unaona ka edit kipindi.
Ni kazi ngumu. Mimi nilikuwa na kukesha ni kawaida.
Sasa ni udajua mbona sana anaanza kunitesa. Yaani vile tulivyokuwa tumeongea na nilivyokuwa mimi najiona hata mbona hatuendi hivyo. Lakini ilikuja baadaye ikanifundisha na ikanibadilisha maisha kwa kweli.
Nilikuwa
Nakushukuru sana kwa hilo. Yaani imekuwa CV kubwa kwangu pia. Yaani kwa hiyo haikuwa rahisi, na hata Paul naweza kumshukuru kwa sababu Paul ilikuwa ni kazi yake.
Yeah, so yeah.
Yaani yeye anamlipa yeye. Lakini fika pale si ashakufundisha kukata, siku ya kwanza kata.
Yeah. Anakuachia wewe.
Unaweza. Alafu daje kija anampa hela.
Anampa hela yeye, alafu wewe ndio unapewa ukate.
Kata, mimi nitakuja kuunga. Kata vile vitu vyote sijui tek tek tumerudia, yani maneno yale hatuetaki kata.
Yeah.
Mimi nitakuja kusikiza afu niangalie wapi nataka.
Yeah.
Basi unakaa pale unasikia kwanza utoe, kwanza kuna kutoa kwenye div, uleta kwenye kompyuta.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni 1 hour kila div capture.
Capture. Capture, unakumbuka kucapture material?
Kucapture. Ukimaliza uanze sasa.
Yaani naangalia zile div zetu pale. Unajua natamani mtu tu aje anisaidie kucapture ili ni share hizi content. Kwa sababu sisi kipindi kile tulikuwa tuko kwenye social media.
Yeah, inawezekana. Tulikuwa tunatumia div.
Kwa hiyo kuna watu wengi hawajui kazi zetu za zamani, labda waliona tu kwenye TV.
Yes.
Lakini sijui kama huu mfumo, hiyo teknolojia ya kucapture bado ipo kweli.
Inaweza ikawepo, labda tujaribu kuuliza sasa hivi sababu teknolojia imekuwa, mambo yamebadilika, lakini nadhani inawezekana.
I was thinking. Ziko pale nyingi.